Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko mzima. Mambo imepamba moto, kumenuka ajab, dunia imepasuka msamba. Mpenzi subscriber, Benjamin Netanyahu yuko wapi? Waziri mkuu wa Israel yuko wapi? Watu wanauliza yuko wapi? Mpaka sasa watu hawajaamini. Ne? Hiyo video ambayo kwamba inasemekana ni yeye yuko katika mkahawa akinywa kahawa. Benjamin Netanyahu kujitokeza hadharani wakati huu wa vita ni nadra sana, kwa sababu kila kukuwepo na vita, kila kukuwepo na mashambulizi ambayo kwamba inahusu nchi ya Israeli na nchi zingine, Benjamin Netanyahu huwa kila wakati anaitisha mkutano wa waandishi wa habari, anahutubia raia ama wananchi wa Israeli na ulimwengu. Juzi kuna kitu ambayo kwamba siku mbili iliyopita kuna kitu ambayo kwamba haikuwa ya kawaida. Viongozi wa jeshi walikuwa wanahutubia, yaani wanapatiana update vita ambayo kwamba vinaendelea kati ya Israeli na Marekani kwa upande mmoja na Iran. Na huo mkutano ilikuwa ni ya baraza ya usalama na ulinzi ya Israeli. Na yeye Benjamin Netanyahu kama amiri jeshi mkuu wa nchi ndiyo anafaa yeye ndiyo mwenyekiti. Lakini ungeona hiyo video ama hiyo wakati ni mkuu wa jeshi ndio alikuwa akihubiria ama akitoa update. Kumekuwa na fununu ya hapa na pale ya kwamba Benjamin Netanyahu hayuko. Mimi siwezi kukataa wala kukubali wala kusema ama kuzungumza. Unajua kwa mtandao kuna fake news mingi mingi sana, kuna fake videos na vitu kama hizo. Lakini kuna baadhi ya watu wanazungumza zungumza ambao kwamba ni watu ambao kwamba ni wadadisi wa masuala ya kivita na wanablogia na baadhi ya wanahabari wa kimataifa, wana mablogi wa kitaifa wanazungumza. Kuna kaukweli kidogo ambao kwamba ipo ndani yake, lakini mimi siwezi nikazungumza mpaka nifanye research, utafiti. Mpenzi subscriber, Benjamin Netanyahu yuko wapi? Wajua Israeli, nchi ya Israeli kwa dunia nzima inaongoza katika masala ya kufake na masala ya kuleta video gush, yani artificial intelligence. Hao wako kwa mstari wa mbele kuhusiana na masala kama hiyo. Mpenzi subscriber, Benjamin Netanyahu yuko wapi? Haya ndio maneno ambayo kwamba watu wanajiuliza. Mpenzi subscriber, update nyingine ambayo kwamba naweza kuambia ni kuwapasha habari ni Iran imepiga meli kubwa destroyer in USSR imepigwa na ikazamishwa.
USSR Carney, inaitwa USS Carney. Hiyo ni manuari kubwa ya kijeshi, destroyer ya Marekani. Habari ambayo kwamba hazijathibitishwa. Iran jana imeipiga na kuizamisha ikiwa na wanamaji 240. Hiyo ndio fununu ambayo kwamba ipo, na ikiwa kweli imetendeka, basi kuna uwezekano ya kwamba kuna dalili ya kwamba Marekani ama Donald Trump wameingiwa na wasiwasi mkuu, kwa sababu saa hizi Donald Trump anaitisha usaidizi kutoka kwa washirika wake Uingereza, Korea Kaskazini, Ufaransa na nchi zingine waingilie kati. Mpenzi subscriber, hayo yakiendelea, kuna jambo nyingine pia naye inatendeka. Jambo ambayo kwamba inatendeka ni mashambulizi yanaendelea kufanywa na Iran dhidi ya nchi za Kiarabu. Saizi kuna wasiwasi mkubwa, hali ya uchumi na hali ya wasiwasi imekumba eneo hilo. Mpenzi subscriber, hii si kitu ya mzaha, manake asilimia kubwa ya uchumi ya duniani na asilimia kubwa ya uchumi ambayo kwamba inasimamia nchi ya Marekani, inasimamisha nchi ya Marekani ni nchi ya GCC. GCC ni grupu ya nchi za milki za Kiarabu, za kifalme za Kiarabu. Saudia, Kuwait, Bahrain, Qatar, milki za Kiarabu na nchi zingine. Sasa hizo nchi kwa sasa ziko katika hali ya kupigwa na kukomolewa, na hizo nchi zinategemea mafuta na gesi, na hakuna njia mpinyo mbadala ambao kwamba wanasema wanaweza kuingilia, wanaweza kufanya nini, wanaweza kufanya biashara ama biashara inaweza meli zinaweza kupenya. Njia ambayo kwamba wao wanaitumia ni hiyo ya Strait of Hormuz. Na sasa kila mtu ameshajua kinachoendelea kwamba Iran imefunga hiyo sehemu. Hii inamaanisha usafirishaji wa gesi na mafuta hakuna. Hakuna meli inaingia, hakuna meli inatoka. Kwa hivyo nchi hizo kwa sasa hali yao si nzuri, na kama bado meli haziingii, huku msururu wa makombora na madroni zinaendelea kufanya kazi ya Iran katika hizo nchi. Hii inamaanisha wale ambao kwamba wanafanya kazi kule wenzetu itabidi watoke warudi nyumbani. Ndio mimi nachukua hii fursa kama hii saa hizi, naambia ni jameni, ndugu zetu wale ambao wako Ghuba watafute namna ya kurudi nyumbani, manake hii vita haitaisha saa hizi. Hii vita zitaingia mpaka zitaingia kuwa vita vya tatu vya dunia, na si mbali, inakaribia. Umeona? Kwa hivyo mpenzi subscriber, kwa wale ambao wanafanya kazi huko na wale ambao wanapata hii habari, share hii maneno iwafikie wenzetu kule, watu waanza kufunga virago na kurudi nyumbani. Afadhali uje nyumbani ule dagaa Unywe uji kuliko kuishi Saudia unafikiria, ama Qatar ama Dubai. Manake anga zikifungwa na sehemu zote zikafungwa, na hawa Waarabu wa kule matajiri wakakimbia mashambani kule, uoga imewaingia, mtapata usaidizi namna gani? Na ijulikani hii vita vitaisha lini. Saa hizi ndio mkoko waanza kualika maua bado. Subscribe na utoe comment yako. Mimi ni The One Man Army TV. Tukutane katika video nyingine.